Wafanyabiashara wa soko la Mawenzi lililopo manispaa ya Morogoro wamesema chemba ya choo cha soko hilo kufumuka mara kwa mara inasababishwa kero kubwa kwa wafanyabiashara hao, maana inapofumuka uchafu wa haja kubwa huzagaa ovyo, jambo ambalo ni hatari kwa magonjwa ya milipuko kwa wanunuzi wa bidhaa kwenye soko hilo. Wakizungumza na Mwananchi Digital kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamesema imekuwa ni kawaida kwa chemba ya choo hicho kufumuka pale njia ya kusafirisha uchafu huo inapoziba, jambo ambalo linapelekea uchafu kusambaa ovyo na kusababisha adha kwa wafanyabiashara na wanunuzi.
Majina mimi naitwa Sadiki Morris Kafidhi. Ni mkazi wa hapa Morogoro mjini, tunafanya biashara zetu hapa Mawenzi. Lakini Mawenzi kuna kero kama mnavyoona hapa mavi ofisini, mbele ya ofisi yangu hapa kuna mavi yanatoka hapa, unavyoona shimo hili hapa linatoa mavi. Yani hii ni chemba inapita hapa. Kwa chemba hii imetokea pale kwenye kile choo cha pale choo cha soko pale hivi. Wamepitisha hapa, lakini mwisho wa siku naona kama anashindwa namna gani ya kupatengeneza vizuri. Mavi yanakuwa yanatoka mara kwa mara na ni kero ambayo inajitokeza mara kwa mara. Yaani ni kwamba tushalalamika sana, mwisho wa siku tunakosa hata namna ya kupata msaada.
Huwa inakuwaje yani mpaka inafumuka?
Nadhani huwa inakuwa nafikiri huwa inakuwa, sijajua zaidi walivyotengeneza bomba lao, na nafikiri bomba litakuwa, maana yanapotoka pale yakifika hapa yanakwama, kwa yakikwama yana nini hapa, yanakosa njia ya kupita, yanafumuka kwenye mfuniko wao mavi. Kwa unakuta kote hapa kuna mavi hapa, ofisi yote inakuwa na mavi kote hapa barabarani kote kote kuna mavi. Kwangu mimi wanahusika, idara husika, kama ndo idara ya maji, kama ndo manispaa, mimi sielewi zaidi, waje watengeneze ili tatizo liishe, basi mambo yanakuwa vizuri. Sababu hapa wakati mwingine sisi, mimi sikufungua siku kadhaa hapa kwa sababu ya tatizo hili. Nimekuwa ni moja mwasilika mkubwa zaidi kwa sababu mavi yanatokea zaidi kwangu hapa ofisini. Yaani yakifumuka hapa mavi yanamwagika kote hapo uliposimama kote kuna kuwa na mavi hapo. Kwa ofisi zote hizi zinaathirika, ofisi ya samaki, ofisi ya bucha la samaki ya nyama pale, wote wale wanakuwa wanafanya biashara kwa shida, kwa changamoto zaidi. Mama ntilie wale pale mnawaona, ni eneo ambalo mama ntilie wengi sana wanafanya biashara hapa. Hata ukimuuliza jirani yangu hapo wa bucha la samaki hapa atakwambia jinsi wanavyoathirika. Wateja wanakuja wanasema kuna harufu, twende bucha kule. Wanaenda mabucha nyuma kule.
Majina naitwa Shabani Ibrahim Idi, mkazi wa Mawenzi hapa. Hizi ambazo tumetoka kuziona hapa zinazopasuka mara kwa mara, na ndani ya soko kuna changamoto kubwa sana. Hali ni mbaya mle sokoni ndani.
Ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Mhandisi Thomas Ngulika, mkurugenzi wa idara ya usambazaji maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo eneo unalolizungumza ni moja ya maeneo yangu ninayosimamia. Ni kweli kabisa, taarifa tunazo juu ya hilo eneo la soko la Mawenzi, juu ya hiyo chemba ambayo imetolewa taarifa kwamba inafurika. Tumefika katika eneo husika na kukagua miundombinu yetu. Nitoe rai tu kwa watumiaji wa huduma yetu katika eneo hilo la Mawenzi na maeneo mengine. Changamoto kubwa tulionayo ni namna bora ya kutumia miundombinu ya maji taka. Katika eneo lile, baada ya kufika, tumegundua kwamba miundombinu ile haitumiki ipasavyo, kwa sababu tayari kuna taka nyingine ambazo hazihusiani au hazihusiki au hazitakiwi kupita katika miundombinu ile zinapitishwa. Kwa hiyo ile inasababisha kuziba kwa mfumo wetu. Lakini ili kutatua tatizo hilo, tumeshaelekezana katika idara na tayari timu ipo site kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho. Marekebisho ambayo tutayafanya sasa yataondoa hii shida ya kuweza kufumuka hizi chemba mara kwa mara, na badala yake sasa tutakuwa na eneo moja ambalo tunaweza tukawa tunafanya ukaguzi na kuzibua. Kwa hiyo wakati wote ambapo zitatokea changamoto kama hizo, tutakuwa sasa na njia rahisi zaidi ya kuweza kutatua. Lakini niendelee kusisitiza tena, kama matumizi ya huu mfumo wa maji taka hautakuwa bora kama ambavyo unatakiwa, kwa maana ya kwamba kutopitisha taka ambazo hazitakiwi kupita katika mfumo wa maji taka, basi hiyo hali inaweza kuwa inajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo niwaombe watumiaji kuzingatia hilo, na tutaendelea kusisitiza ili hii miundombinu iweze kuwasaidia katika eneo husika.